Taarifa kwamba DDC pale Kariakoo tunategemea kuwepo na uwekezaji mkubwa ambao utakuwa ni uwekezaji wa kiubia kati ya serikali na private sector. Kwa sasa jengo lile lina wafanyabiashara si chini ya 130, na kwa mantiki hiyo mwishoni mwa mwezi huu wa kwanza tunategemea wafanyabiashara wote wa eneo hilo wawe wamekwisha hama kuhamia maeneo mengine kama ambavyo tulikwisha anza kuelezana miezi 7 iliyopita. Na ifikapo tarehe 31 mwezi huu wa kwanza tunategemea sasa kuanza kupachakata kwa ajili ya maandalizi ya awali ya kuanza uwekezaji huo. Uwekezaji huo katika jengo hilo utahusisha ujenzi mkubwa wa ghorofa kubwa ambao ndani yake kutakuwa kuna maduka, kutakuwa kuna kumbi, kutakuwa kuna kituo kidogo pia cha polisi na huduma zinginezo nyingi ambazo zitasaidia kutoa ajira kwa watu wengi sana. Na kwa mantikio tulichukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa kwa kuona na kuridhia uwekezaji huo uweze kufanyika. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasisitiza uwekezaji ambao pia una modali ya kualika private sector kuwa sehemu pia ya uwekezaji ndani ya sehemu ya government sector ama public sector. Nani atakayeshughulikia kwa kuungana na serikali? Tutaendelea kujulishana kadri siku zinavyozidi kwenda. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wa eneo hilo la DDC Kariakoo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala ndugu yangu Mpogolo atapita pia kutoa hamasa na elimu ili waridhie mpango huo mkubwa kama walivyokwisharidhia tangu awali, na kusiwe na vurugu za aina yoyote tunapoelekea kwenye uwekezaji huu mkubwa ambao utakuwa na tija kubwa zaidi kuliko hivi ilivyo sasa. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana, asanteni sana.
Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ameridhia uwekezaji huo mkubwa utakayefanywa kwenye eneo la shirika la DDC, eneo la Kariakoo, mahali ambapo watu wengi walipafahamu kama DDC Kariakoo, kwenye yale majengo ambayo yana kumbi zile. Yale majengo yenye kumbi mbili yatabomolewa, lakini mbele ya hizo kumbi kuna ghorofa ambayo mbele yake kuna benki. Kwa hiyo na hiyo ghorofa ambayo tulikuwa tunaitumia kama sehemu ya utawala na yenyewe itavunjwa. Eneo hilo likishavunjwa lote, ndio sasa inajengwa jengo kubwa lenye maduka zaidi ya 400. Ya ndani yake kutakuwa na kumbi za mikutano, kutakuwa eneo la mabenki, kutakuwa na hoteli na vituo cha polisi kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema. Kimsingi tunajua kwamba uwekezaji huo utaweka mandhari kuwa nzuri zaidi kwa eneo la Kariakoo, kwa sababu hiyo ploti iko kati ya mtaa wa Narung'ombe, mtaa wa Kongo, Msimbazi na Muhonda, na ile ploti iko barabarani kabisa kwenye barabara ya Msimbazi. Kwa maana hiyo ile jengo likishajengwa jengo la kisasa itaongeza mandhari nzuri kwa eneo la Kariakoo. Lakini tunafahamu kabisa kimsingi Kariakoo ni soko la kimataifa. Kwa hiyo maduka yale yatakayokuwa pale yatakuwa na mvuto mkubwa kwa muonekano, lakini pia itaongeza ajira kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu kwa sasa hivi eneo lile kwa namna lilivyopangwa limeweza kuaccommodate ama kutosheleza wafanyakazi, wafanyabiashara 130. Baada ya jengo kubwa hilo kwisha, tuna maduka zaidi ya 410. Kwa maana hiyo watu watakaochukua mikataba zaidi ya 400 ukiweka na watumishi wao, angalau mtu mmoja awe na watumishi watatu, tunaongea ajira kubwa itatokea kwa wananchi pale. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.